Ya saa 10:40 asubuhi tulipata taarifa ya kutokea ajali eneo la kambi yetu ya Ruvu karibu na daraja la Ruvu, barabara ya Morogoro Road, ambapo magari matatu kwa pamoja yamehusika katika ajali. Kuna gari ambalo lilikuwa lina hitilafu, lilikuwa gari bovu limesimama. Sasa kuna lori la mafuta ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam likipeleka mafuta nchi jirani. Lori lina tanki tela yake ya mafuta. Nilipofika pale nikaona gari lile ni bovu limesimama, kwa dereva alisimama kwa sababu upande wa kulia kulikuwa kuna gari inayotokea Morogoro. Kwa hiyo alisimama pale nyuma ya gari lile ambalo liliharibika, lakini kwa bahati mbaya sana lile lori la mafuta lilikuwa likifuatiwa na mabasi mawili, basi la Sauli na New Force. Basi la Sauli lilipofika pale, tenki la mafuta limesimama, yeye akataka kuovertake. Kwa alivyokwenda upande ule wa kulia, akaona kuna gari inakuja, akarudi, kwa hiyo akajibamiza kidogo nyuma lile gari la mafuta. Lakini kwa sababu magari haya tunaambiwa wakati wote wazingatie sheria na mwendo, gari la New Force lilikuwa nyuma yake likashindwa kujizuia, kwa hiyo likagonga basi la Sauli ambalo liliendelea kutoa msukumo mbamizo kwenye ile gari la mafuta, na hapo hapo ajali ikawa imetokea, watu wawili wakafariki na nimepata majeruhi kama watatu hivi. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa wale waliotangulia mbele ya haki awalaze mahali pema peponi, na wale ambao wamepata majeraha basi awaafu waweze kupona warudi katika hali za kawaida. Lakini tunatoa wito kwa watumiaji wa barabara. Kwanza nitoe wito kwa wananchi, kwa sababu wakati milipuko hiyo imetokea, kuna baadhi ya wananchi walionekana wakiwa na madumu kwa maana ya kutaka kuja kuchota mafuta. Sasa hii ni hatari, inatokea ajali, badala wananchi kusema watoe misaada, lakini watu wanatoka na madumu, si jambo jema. Lakini pili, ni hatari kwao kwa sababu mafuta haya yanalipuka. Na hata wakati tunafanya kazi pale ya uokoaji, unaona wananchi bado wanataka kusogea eneo lile la hatari. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi kwamba wakati wote wawe makini, inapotokea ajali kama hizi wasifike eneo lile kwa sababu ni hatari kwa maisha yao.
28 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 10 na dakika 40 alfajiri huko katika bonde la Ruvu, wilaya ya kipolisi Chalinze, wilaya ya kipolisi Mlandizi, mkoa wa Pwani, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, gari lenye namba T 668 DTF aina ya Scania kampuni ya Sauli likiendeshwa na dereva aitwaye Idi Alois mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mafinga, likitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya, liligonga kwa ubavu lori la mafuta ya petroli lenye namba za usajili RAF 672N na tela lake lenye namba RL 259 4 mwisho aina ya Ho lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Rwanda likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Mshimana Musimana lililokuwa limesimama kupisha gari lililokuwa linakuja kwa mbele yake. Aidha, basi hilo lilikuwa limeongozana na basi jingine la Golden Dare kampuni ya New Force lenye namba za usajili T 175 DZU likiendeshwa na Barton Jacob mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Mbeya, ambapo nalo liligonga kwa nyuma basi la Sauli lililokuwa mbele yake na kusababisha vifo vya watu wawili ambao hawakufahamika majina yao na majeruhi watatu ambao ni Salim Daudi miaka 50 mkazi wa Mbozi, Farida Idrisa mwenye miaka 26 mkazi wa Tabata Dar es Salaam Na Kiambile Godfrey mkazi wa Uyole Mbeya. Baada ya ajali hiyo, jeshi la polisi wakiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa katika harakati za kuwatoa marehemu waliokuwa wamenasia kwenye gari, ghafla magari yaliwaka moto uliotokana na petroli iliyokuwa ikivuja toka kwenye gari la tenki ya mafuta. Jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji lilifanikiwa kudhibiti moto huo na kuwatoa marehemu ambao nao walikuwa wameteketea au walikuwa wamewaka kwa moto. Na kwa mara nyingine tena moto ulilipuka tena toka kwenye moja ya chumba cha tenki la mafuta na kusababisha sasa majeraha kwa askari wawili wa jeshi la zimamoto na uokoaji ambao ni Koplo Hamisi Kungwi na Koplo Elias Bwire ambao walikimbizwa hospitali ya Mloganzila kwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Majeruhi wa ajali ile walitibiwa hospitali ya Mlandizi na baadaye kuhamishiwa Tumbi kwa matibabu zaidi, lakini majeruhi waliopata michubuko midogo midogo waliendelea na safari kuelekea Mbeya. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa madereva wa mabasi yote mawili kushindwa kuchukua tahadhari kwa kuyapita magari mengine, lakini pia kushindwa kutunza umbali kati ya gari moja jingine yakiwa yanafuatana. Pamoja na hayo, uchunguzi wa awali ulionyesha kuwa chanzo cha moto ni hitilafu ya injini la basi la Sauli iliyokuwa imekita chini baada ya kugonga gari lingine na kulipua petroli wakati wa uokoaji. Wito wa jeshi la polisi, tunaendelea kusisitiza kuwataka madereva kutii sheria za usalama barabarani, lakini kuzingatia taaluma zao, na ifahamike kwamba madereva hawa wanachukua dhamana kubwa ya maisha na mali za watu.
Tukiwa tunaendelea na zoezi hilo majira ya saa 6 kutoka saa 11, kwa maana tulikuwa tumeshamaliza kabisa, na askari wawili waliokuwa katika eneo lile wakiendelea na jitihada za kufanya cooling hiyo, pamoja na wengine wawili kati yao walipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili kutokana na mlipuko huo uliotokea majira ya mchana. Hali zao kwa sasa zinaendelea vizuri, wanaendelea kupata matibabu. Walianzia kituo cha afya Mlandizi, lakini baadaye tuliomba rufaa wakapelekwa hospitali ya Mloganzila. Ninatoa rai kwa watu wote wanaotumia barabara, hasa barabara kuu hii ya Dar es Salaam Morogoro, kuzingatia sheria zote za usalama barabarani na kuendesha magari kwa tahadhari. Kama alivyoeleza afande mkuu wa mkoa, lakini alivyoeleza afande RPC, ajali hii imesababishwa na uzembe. Kwa hiyo hawa watu tunawasihi sana wachukue hadhari. Lakini rai kwa wananchi, wananchi wote tunawaambia kwamba wachukue hadhari wanapoona matukio hasa haya ambayo yanakuwa kuna umwagikaji wa mafuta, wasichukue faida ya kwenda kujipatia mafuta. Kwa waliokuwepo katika eneo la tukio wameshuhudia mlipuko ule, lakini waliokuwepo walikuwa wanaona tunavyoendelea kutoa ilani kupitia kwenye kipaza sauti tukisema wananchi wasogee mbali, lakini bado wapo waliokuwa wanasogea, lakini kwa sababu askari walikuwa wengi waliendelea kuwadhibiti wasisogee eneo